Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, sasa hivi ni usiku, lakini nimeamua nikuletee habari njema kuhusu wewe. Watu wengi mnakwenda kukanyaga mafuta ya upako, watu mnapewa vitambaa vya upako, lakini pia vile vile watu mnapewa chumvi za upako. Nataka niwaambieni, niwafumbue kitu kimoja. Kutumia mafuta sijasema dhambi, wala kutumia chumvi sio dhambi, wala kutumia vitambaa sio dhambi, lakini kila tendo moja huwa linaamuliwa litumiwe mara moja tu na sio mara zote. Na unapotumia mara zote huwa unageuka unakuwa ni uganga wa kienyeji. Hivyo nataka niseme nini? Wale wote mnaokwenda kukanyaga mafuta ya upako, kila siku mnakwenda kukanyaga mafuta ya upako, ndugu yangu, nataka nikwambie, unagongwa mihuri ya kuzimu pasipo wewe kujua. Unakwenda kukanyaga mafuta ya upako kila siku. Hebu angalia, kama kungekuwa kuna mafuta ya upako, basi siku ile watu walipokanyaga mafuta ya mtumishi mmoja ambaye nimemweka kwenye mabano, siwezi kumtaja, basi wale watu wasingekufa kwa sababu walikuwepo kwenye upako. Na Mungu huwezi ukaniambia kwamba aliruhusu vile vifo vitokee. Ndugu yangu, nataka nikwambie siku ya leo, kila tendo moja linalofanywa na Mungu linafanywa kwa mara moja na hayafanywi kwa mazoea. Leo hii ndugu yangu, watu wanakula keki za upako, baadaye itakuja kutakuwa kuna pilau la upako, kutakuwa kuna ugali wa upako. Kwa sababu ya kutokuelewa kwenu na kuyumbishwa kwa imani yenu, ndiyo maana mnaletewa vitu kama hivyo, na wewe unakwenda na familia yako. Mwisho wa siku mnagongwa mihuri ya kuzimu na baadaye mnakufa kabisa. Ndugu yangu, badilika. Soma Alama za Nyakati, zitakusaidia. Soma neno la Bwana litakusaidia. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndugu yangu, Bwana amekupa neno la uzima, amekupa Biblia uisome, amekupa maneno ya uzima uyasome. Leo hii ndugu yangu, nakwenda kutapeliwa, unakanyaga mafuta ya upako, unakula keki za upako ukitegemea muujiza. Ndugu yangu, nataka nikwambie, huo ni uganga wa kienyeji. Nawaambia, naongea mimi mtumishi Ezekiel, huo ni uganga wa kienyeji. Mnakwenda kwa waganga wa kienyeji, mnakwenda kwa watumishi wa kuzimu pasipo nyinyi kujua. Hakuna mtu ambaye anaifahamu Biblia kama Shetani. Shetani anaifahamu Biblia kwa sababu aliketi jirani na Mungu. Leo hii ameleta wafuasi ambao wanaleta mpaka keki za upako, wanaleta mafuta ya upako, wanaleta vitambaa vya upako. Ndugu yangu, unaangamia. Jue kweli na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Acheni kwenda kukanyaga mafuta ya upako. Badala yake msome Biblia muielewe. Mwite Mungu Yesu Kristo aliye hai. Amesema ombeni lolote kwa jina langu, nanyi mwombapo mwamini kama mmepokea. Labda jambo moja ambalo ulifahamu mtumishi, nataka nikwambie mafuta yalitumika kipindi ambacho hatukupewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwenye Biblia Agano la Kale ndio watu ambao walitumia mafuta, nao walitumika wale watu wanakwenda kuifanya kazi ya Mungu, waliokwenda kuifanya kazi ya Bwana. Wale ndio walipakwa mafuta na wakaitwa wapakwa mafuta wa Bwana, na mafuta yaliashiria ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini leo mafuta ya upako yametumika, ndoa yanaponya watu. Hakuna ndugu yangu mtu yoyote kawaulize waliokanyaga mafuta kama walipata kupona. Mimi ni shuhuda, nimekutana na dada mmoja sehemu fulani nikiwa nafanya huduma, ananiambia alipewa mafuta, alikanyaga mafuta kwamba akiambiwa kwamba atapona na hajapona mpaka leo. Ndugu yangu, watu wamekula keki za upako, watu wameuza nyumba, watu wameuza mashamba, magari, wakitegemea kupata muujiza. Subiri ningoja nikwambie ndugu yangu, cha mjinga uliwa. Inawezekana unapeleka pesa yako kwenye madhabahu zisizofaa, lakini siku ya leo nataka nikwambie, badilika ndugu yangu, badilika, soma Biblia, ijue kweli na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe au kubonyeza maandiko mekundu hapo chini ili kuweza kupata mafundisho mbalimbali ambayo nitakuwa nayatoa. Au kama una shida yoyote ya maombi na maombezi, mimi sikupaki mafuta, sikulishi keki ya upako. Mimi nitakuombea popote ulipo, uwe una mgonjwa, Uwe una mtu yoyote yuko hali yoyote, nitamuita Mungu aliye hai naye atakwenda kubadilisha system ya maisha yako alipo. Utanipigia simu nambari 0655799996. Baada ya hapo utakuwa umenipata. Nitarudia, una shida yoyote, una mgonjwa yoyote, unahitaji msaada wowote wa kiroho, basi utaweza kunipigia kwa nambari 0655799996. Naitwa mtumishi wako Ezekiel Semba. Ukinipigia nitakufanyia maombi kwa simu na utamwona Mungu aliye hai. Mungu aliye hai atakwenda kubadilisha mfumo wa maisha yako. Una shida yoyote, basi wewe nipigie nambari hiyo, nitakufanyia maombi popote ulipo, na Mungu akubariki sana. Asante sana na kutakia usiku mwema.